Attention. Wewe kwanza kukimbizana papa hapa, attention. Sio ngeni nikuone tena wala nikuone tena kwa. Shenzi.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Niko kwambia tena lile abanga nikwambia ile siku mwangu, ile siku likanitembelea Bwanangu. Bwanangu abadiliki ile ile yake tena inakuwa sasa vile inazidi tena, mimi naona sasa mimi nachoka.
Suache. Depuli jikangana najifunga kwa Leisa. Eko na nini? Funga mizigo rudi kunyumba. Ndio basi lataka na wana. Pale tu penu, lataka na wana mama au kwataka na wana, funga twende. Eh? Kwanza mwanaume mwenyewe maskini, eko na nini? Eh? Burefu sa mwamba mkanisa na mandevu sa lengalenga akipwa. Twende yake kule, achana naye.
Sawa, mimi naona tu nishachoka lwangu.
Msimame kwanza pale, hamna taya. Bibi yangu. Ndio kazi yote maneno yote inapitikana munyumba unaleta kwa huyu kikaragosi. Ha? Kweli kabisa. Ndio maisha unaoka nayo huko nakasema naenda kumai kazi ya busuto eh. Na wewe mama, eh? Ndio unaenda kuingilia mandoa benzako ni nini? Funga kinywa kwa sababu cha fyoto. Wewe kusikia vitu unatokana na wewe. Binakusu.
Yaandishe hao.
Vitu ya munyumba ya batu usiingilie. Iwe mwanzo na mwisho. Huko nasikia na wewe naye.
Utanisamehe.
Funga kinywa na fyoto. Jinga wewe. Najua tuko na minoka hivi hivi, najua sasa tuendelee munyumba. Jua vile vile maneno kile kidogo tu. Mimi bwanangu. Sasa utakutana munjia kuna bado njia.
Utanisamehe.
Utakutana kunyumba. Babu.
Okay.
Eh, karibu.
Okay, merci. Hai.
Bien?
Uko bien?
Ndio.
Sawa, kapole kwa
Kapole ana huko.
Ah. Sawa basi.
Chukua silete viti tuikale hata kadogo pale chini ya mti.
Tafika. Na mama anaenda wapi?
Mama anaenda kuvikongo.
Kongo, Bikongo ndo nini?
Bikongo maana ndelo naenda limiana, wanapatia makuta, wakishampatia makuta vile ndio sana shida tunaenda kule. Lakini da Aline, unampendaka kweli kakangu Pole?
Ndio. Nampenda sana dada, usikize tena sana nampendaka. Si nikwambia.
Eh, sawa, mimi nilikuwa tunauliza. Nilikuwa nauliza kama unampendaka juu. Hii maisha tuko nayo hapa. Sijui kama unaweza iweza. Sijui kabisa. Hapa shekula kwetu kwa shida. Hivyo mama naenda kule, akikia napata kama ni ile kidogo ndio tunakula ni magharibi. Kakangu ndio vile atumikake. Sikuwa nakia kuleta hapa inakuwa seo, oh, sijui na mimi siendaki kushamba, mimi sifaki. Ndio maisha tunaishi nayo ile dada. Ndio maisha tunaishi nayo ishi. Tunaishi maisha ya nguvu sana.
Sawa, mimi nasikia. Mie kuwapenda, mimi nawapenda sana tena nampenda kakako sana. Nasikia kipenda roho kula nyama mbichi. Nishapenda tu ndugu yangu. Sawa. Sala kungambwa maisha make tayari mwe mwando fani nisigusia hata juu nini? Kisu nishapenda basi. Juu hata nami niolewa hapa kwenu. Baba yangu hawezi tika niteseke. Juu baba yangu sote na mjua mpaka tunatona tunakuaga. Hawezi kama nikuonekana mimi sina kwa mashamba. Itabidi tupatie kidogo tutakatusaidia na Mungu tufanye nini? Na Mungu mpande hata yule kidogo.
Sawa. Hivi unasema unampenda kakangu. Hakuna hata shida. Akikoa tutaishi tu pamoja wote hapa, wala ukiharibika hata kitu.
Aline mtoto yangu,
Abe papa.
mimi naona saa vile unataka kunichanganya.
Nani tena papa?
Ulikuya ukaniletea Pascal, we ule ule ukaniletea Pole. Niko napenda kati ya hawa wanaume wawili, ule ambaye mwenye roho yako inafurahikia ni mwanaume gani?
Mi papa. Papa mi napenda Pole kweli. Ndio mimi kwa yangu nafurahikia make pale papa usinigeuze. Pale ndio mimi napenda baba wangu.
Ah! Aline, kwa lakini unataka kunihangaisha moyo wangu.
Abe.
Huyu Pole, we mwenye unayua maisha ya ule mtoto, ana kazi, ni debardere mtupu, anahangaika. Ule Pascal ni mtoto mwenyewe kabisa, maisha yao ni maisha safi ya mi baba yako.
Bila nabaona mwe papa mimi nampenda vile vile.
Ushaka ingia kwanza munyumba ya Pole mwenyewe uko nasema hivi.
Mimi nampenda yuko vya nyumba vya nini mimi nampenda tu vile vile Pole.
Unanishangaisha mtoto yangu.
Mimi sangalika nyumba la nini papa?
Vile unanishangaisha na kusikia, kwa sababu anasemaka kipenda roho ile yenyewe mwenyewe ni jukumu ya we mwenyewe. Kwenye mtakaendaka na ule Pole, kama atakakutendeaka vizuri, kama atakutendeaka vibaya, ile itakuwa ni maisha yako. Na usikajute kurudilia tena huku kwangu. Wa maisha yenyewe uko na maisha ya raha, unaikala munyumba ya kifahari, nyumba mzuri. Kule kwenye kwa Pole uko naenda kuikala njo kumirago. Kumirago njo. Uko nasikia? Unasikia mtoto yangu?
Tutafutaka na sie papa tutakuwa na maisha ya pole pole.
Pascal nilishaona nyumba yake. Ni mwanaume mwenye kujieneza kweli. Na ana pesa.
Papa.
Me hata fikia kwa baba yako.
Papa acha kuangalia vile. Acha kuangalia vile. Mtu angalia makuta mwanaume hapana. Mwanaume ni tabia na matendo na nguvu za kutumia kutafuta. Mimi nampenda Pole tu papa. Juu mwanaume mwenye anajiaminia na kujisikia. Sina kulia kwa Pascal mimi. Kwani Pascal hata na utaanza ndaolewa naye baba wangu samani wako huyo mama.
Sawa, uendelee na kumpenda Pole, haina shida. Sawa. Haina shida. Yeye mwenyewe anajionea kwenye bitakaendaka kumchombelea ni kwake kwa yeye mwenyewe, maisha ni yake. Haina shida.
Baba, mnashinda?
Ah. Ewa, karibu.
Eh.
Garso wangu nasema je?
Ah. Tunavumilia tu mpaka hali hii ya masomo masomo, kuchoka tu.
Unaona je, nilikuwa naongea na dada yako hapa. Dada yako iko saa vile anachanganikiwa kichwa.
Unafanya nini tena?
Anapenda kale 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 kapole. Anasema anampenda Pole kichwa kuluma. Ule Pascal wala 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 sipima hata kupima kutia ile mikulu yake hapo. Akikuya atamwagia mai ya moto. Sasa unamwazia je? Huyu Pole, kapole ni kapole pole tu. Ukikaona ndugu yangu, mtoto yangu, ukikaona unaweza ukapika tama kofi munjia. Kwanza kana nguo ni kamutu mutu tu. Kadebarder kanazunguruka ka umu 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 kabimba.